Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza kupitia kikosi cha wanamaji limewatia mbaroni watu 11 kwa tuhuma ya kupatikana na shehena ya mbao za magendo zilizokuwa zikisafirishwa kinyume cha sheria kutoka kisiwa cha Kome wilayani Sengerema kuelekea jijini Mwanza. Henry Kavirondo kutoka Mwanza anatuarifu zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amesema mbao hizo zenye thamani ya mamilioni ya fedha zimekamatwa zikiwa ndani ya mitumbwi mitatu ijulikanayo kwa jina la MV Safari, mali ya Sofia Zakaria mkazi wa Chato mkoani Geita. Kabla ya watuhumiwa hao kukamatwa, jeshi hilo lililazimika kutumia boti za mwendo kasi zilizoweka doria pande zote za kisiwa hicho, jitihada zilizofanikisha kupatikana kwa shehena hiyo iliyokuwa kwenye maandalizi ya kutafutiwa soko baada ya kufikishwa jijini Mwanza.
Boti hizi walizozikamata zilikuwa zimesheheni mazao ya misitu ambayo ilikuwa na mbao ngumu, possible ni aina ya mikurungu na mininga, ikiwa ziko nyingi sana, ambayo idadi yake tunakadiria inawezekana si chini ya 3,000 hizo mbao.
Katika hatua nyingine, daktari wa hospitali ya wilaya ya Magu mkoani Mwanza Moses Teones amepoteza maisha papo hapo baada ya kugongwa na gari la mbunge wa kuteuliwa wa Chadema Esther Matiko akiwa na pikipiki yake aina ya Boxer yenye namba za usajili T740. Ajali hiyo imetokea katika kijiji cha Kisamba wilayani Magu mkoani Mwanza, barabara kuu ya Mwanza Musoma, baada ya gari hilo lililokuwa likiendeshwa na Kevin Matago lenye namba za usajili T282 DEE aina ya Toyota Land Cruiser VX kuhama uelekeo.
Gari hii inasemekana kuwa imembeba mbunge anaitwa Esther Matiko, mbunge wa viti maalum Chadema. Dereva yuko ndani, mshikilia kwa ajili ya mahojiano na baada ya kukamilisha upelelezi tuweze kumfikisha mahakamani. Ni ajali inasikitisha, najua ndugu, jamaa na marafiki wamepoteza kijana ambaye ni mdogo.
Kutokana na ajali hiyo, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limewakumbusha madereva wa magari kuzingatia sheria za usalama barabarani na kwamba yeyote atakayethibitika kukiuka sheria hizo hatua kali dhidi yake zitachukuliwa. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.